Ndugu zangu, wakubwa wanaendelea kugawana mashamba. Kuna mtu aliniandikia comment akaniambia bado zamu ya China kupitishwa kwenye tanuru la moto kama vile Urusi alivyopitishwa kwenye tanuru la moto kupitia vita ya Ukraine. Iran tayari ameshapitishwa kwenye tanuru la moto. Sasa China hawezi kupitishwa kwenye tanuru la moto kwa sababu zifuatazo. Kwanza, China ameshapitishwa kwenye tanuru la moto. China jaribu lake lilikuwa ni vita ya kodi. Kama mnakumbuka, huyu kaeka 100, huyu kaeka 200, kaeka 100 ngapi, mpaka mnyonge akajulikana. Mnyonge mwisho wa siku ni Marekani. Kivita haiwezekani kwa sababu gani? Kwanza, katika mikataba ya Wamarekani, China ni mshindani na sio adui. Ndivyo China walivyomweka. Kwa sababu China wamemjenga mwenyewe kihistoria. Mimi nilikuwa sijui, si Wamarekani walipeleka viwanda vyao kule, na kizuri walikuta China haina demokrasia. Kwa hiyo teknolojia imeingia haikutoka. Ingekuwa ni demokrasia, teknolojia isingebaki. Kwa sababu teknolojia sio demokrasia, sinapumbaza watu. Watu wako busy wanataka kuwa ma Jay-Z, kuwa ma Kanye West, kuvua nguo, kuingiza hela faster faster. Sasa ujinga China ulikutwa haupo na haukuruhusiwa kuingia. Hiyo ndio sababu teknolojia imebaki China. Sasa China tumfananishe kama na kunguru aliyewakuta panzi wanagombana akawatafuna tu. Yaani tuweke hivyo. Kwa sababu gani? Level aliyo China sasa hivi kiali halisi, Urusi anamheshimu China, Marekani pia anamheshimu China. Yes, achana na hizi kelele za mbele ya microphone za Marekani. Marekani anamheshimu China kwa vitu vingi sana. Je, wajua viwanda vya silaha vya Marekani China na vicontrol? Wenye akili kubwa wanaelewa. Kuna hichi kitu kinaitwa rare earth metal. Sijui madini gani haya. Haya ni madini, yani unajua haya madini hayana umaarufu sana kwa sababu tunajua Marekani aliwekeza kucontrol mafuta kwa sababu mafuta ndio uhai wa uchumi wa dunia. Lakini kumbe huku nyuma kuna kitu kingine kilikuwa kinakuja, Marekani na Ulaya hawakukitilia maanani. Masuala ya electronic chip haya, masuala ya solar energy, yani nishati nje ya mafuta, China amewekeza huko sana. Ndio unakuja kukuta masuala ya rare earth metal. Kwa hiyo ili Marekani azalishe silaha anazozitaka anahitaji kitu kinachoitwa rare earth metal. Ndio anaingia kwenye hiyo biashara sasa hivi. Ndio anakwenda Kongo huko, ndio anakwenda sijui Brazil. Yaani amepagawa ku catch up na China. China ana control zaidi ya 70% ya hayo madini. Kumbuka sio madini maarufu, lakini sasa haya madini ndio uhai wa uchumi wa dunia. Kuna masuala ya electronic chip. Electronic chip inahitaji haya madini. Kwa hiyo inapokuja swala la rare earth metal, China ndo baba wa hiyo vitu. Sasa kuna tukio limetokea wiki hii iliyoisha na nilitaka kureact, lakini nikawa kidogo niko busy na hizi comedy za Trump. Ni kitendo cha kiongozi wa upinzani wa TAIWAN kutembelea China, na sio kutembelea tu, kumtembelea Xi Jinping. Tuelewane, kiongozi wa upinzani wa TAIWAN kumtembelea Xi Jinping. Hicho ndicho Wachina walikuwa wanakitaka. Yaani tayari wa China wanakuwa na direct power ndani ya TAIWAN kupitia upinzani. Yaani hiyo imeisha hiyo. Yaani ni swala la muda tu, hata wa TAIWAN wenyewe wakikaa wanaona Marekani kuna nini tena? Marekani ameishindwa Urusi, Marekani ameshaishindwa Iran, Marekani atatuambia nini? Ni muda turudi kwa baba yetu mzazi. Yaani ndicho kina, hata kama mimi ningekuwa ni mtu wa TAIWAN, siwezi kutegemea kwamba Marekani anaweza kanilinda likitokea la kutokea. Hicho kitu hakipo. Marekani ni DJ ameshika microphone anapiga kelele tu. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba TAIWAN inajisogeza karibu na China muda sio mrefu. Yaani practically cha TAIWAN ni mali ya China. Yaani kama vile unavyoona Venezuela ni ya Marekani, Cuba ni ya Marekani, na nasikia Trump kashatoa tamko kwamba sasa hivi inabidi nguvu zake azielekeze Cuba. Sikashaishindwa Iran tena. Kwa hiyo yule bwana aliyeniambia kwamba biashara ishafanyika, Mr. Putin ndo ameshaiuza Cuba na Venezuela, pamoja na China pia ameshaiuza Venezuela. Ya, lazima tuunganishe doti. Wakati China naye akiwa anajiimarisha Mashariki ya Kati. Kingine, Kuna kisiwa China wamekiteka leo, narudia tena leo. Unajua superpower wanapenda sana hivi visiwa vilivyo karibu katikati ya bahari. Kwa nini? Kwanza wanaamini vitakuwa na madini, yani kutakuwa na mali zozote zile kama madini, gesi hivyo. Ndio maana Urusi anazidi kujitanua kadri barafu linavyoyeyuka. Kwa hiyo visiwa vyote vilivyo katikati ya bahari ndio uchawi wa masuperpower. Sasa pale China alipo kuna visiwa vingi sana. Kuna vilivyo Philippines, kuna vingine viko Vietnam, kuna vingine viko kwa TAIWAN. Vyote hivyo kwa sababu China tayari ana nguvu, anavitamani na anavitaka. Na sio anavitaka kwa mdomo, huwa anavivamia kabisa na meli vita. Especially Filipino, napendaga kugombana sana na Filipino. Yeye huwa anawaambia nyie, sikilizeni, nyie vueni samaki, mimi sijawanyima, lakini hapa linapokuja swala la usalama ni juu yangu mimi. Tuelewane. Kisiwa kiko kwa Filipino. Anachowaambia wa Filipino, vua samaki, ila linapokuja swala la ulinzi niachie mimi. Unaona? Kwa nini? Tengeneza picha hii kwa sababu nikiongea sana ki geopolitics huwezi kunielewa. Tajiri ameenda kuishi katikati ya maskini. Lazima tajiri atengeneze ile security architecture, ule mfumo wa kiusalama wa pale ni jukumu la tajiri. Maskini una nini? Maskini wanalala hata nje, wanaacha kila kitu hapo. Hawana cha kuibiwa. Wana kitu gani cha kuibiwa maskini? Kwa hiyo China lazima atengeneze mfumo wa kiusalama pale alipo. Vile visiwa vyote lazima avitawale kama alivyo Marekani, lazima awatawale akina Mexico, Canada, Cuba, Venezuela. Ndivyo wakubwa walivyo. Kwa hiyo leo kuna tukio China amelifanya la kukivamia kisiwa fulani akakibeba. Nikupe jina la hicho kisiwa ambacho China amekichukua akasema atajenga military base yake, ni Antelope Reef. Kwa sababu kuna wengine wanaweza akasema labda tunaisifia China. Unajua kuna hawa mashabiki walioprogramiwa akili zao juu ya Marekani. Inabidi tuwe tunawaelimisha kwa sababu hata kipindi cha kina Kinjekitile Ngwale, akina Mkwawa, waliokuwa wanatawala Afrika walikuwa ni Wajerumani, Waingereza. Kwa hiyo hata wakina Kinjekitile Ngwale ujana wao huwezi kuambia kitu kuhusiana na maybe London na Beijing. So hawa walioprogramiwa akili zao kwamba Marekani itaitawala hii dunia milele, kidogo warudi darasani. Kwa hiyo Antelope Reef China ameichukua pasipo kurusha hata bunduki moja, kwa maelezo ya watu. Dunia iko busy kwenye comedy za Trump, maana hizo ni comedy. Wakati Trump anachekesha kwa Iran, Iran wanaongea wako serious. Hapo ndio shida inapokuja. Kwa hiyo ukiunganisha doti, China kuchukua hichi kisiwa, pili kuna visiwa vingine vingine wanagombana gombana na kina especially Filipino. Unajua Filipino Marekani ameshawabaka akili kwamba ana uwezo wa kuwalinda. Yaani Filipino na TAIWAN wana akili hizo kwamba Marekani ana uwezo wa kuwalinda. Sasa naamini kwa show off ambayo Iran ameionyesha dunia kwa kutoboa toboa vi military base vyote vya Marekani vilivyo Mashariki ya Kati, ameshamfundisha China kwamba vi military base vyote vinavyomzunguka China ambavyo ni vya Marekani, China anaweza kuvitoboa toboa likitokea la kutokea. So kwa kifupi, Iran amefundisha masuperpower wengine, namaanisha Urusi, China, namna ya kupigana na Marekani. Sasa nashangaa kwa nini akina Ulaya, unajua akina, turudi pale pale, akina Ulaya wameshajitambua kwa sababu maslahi ya Marekani yameshambuliwa, yameharibiwa kwa vyovyote unaweza kusema, lakini Ulaya kimya. Kwa nini? Kwa sababu Ulaya tayari wamekuwa wamesha paruana na Urusi ambaye ndo alikuwa anawapa nishati, ukaparuane tena na Iran wakati unaitegemea Qatar. Yaani vitu vingine hata make sense. Kwa hiyo China anazidi kutanua ukubwa wa shamba lake au ukubwa wa himaya yake kama vile Marekani anavyotanua ukubwa wa himaya yake. Vipi kwa Putin? Putin naye kamchokoza chokoza Estonia na Latvia. Unajua Estonia na Latvia ni watoto wa Urusi kabisa, wa Soviet iliyodondoka. Lakini nao akili zao zimeshatengenezwa na Marekani kwamba ana uwezo wa kukulinda. Ni Marekani ana matatizo. Kwa Putin sasa hivi ana tabia ya kuwa chokoza chokoza kwa makusudi. Lakini nao watoto wamesema hawana uwezo wa kumconfront mzee kwa sababu wakiangalia walikuwa wanamtegemea kwamba ana uwezo wa kuwalinda, naye yuko hali mbaya. Wanaangalia alichofanywa Ukraine, Marekani kimya. Marekani ndio yuko busy kumwambia Zelensky saini makubaliano ya Putin ndio tukulinde. Hebu jiulize, Mimi naomba msaada wenu, shamba langu linachukuliwa, alafu nyie mnaniambia nenda kwa Putin ukampe shamba lako, alafu ndio sisi tutakulinda. Kwa sababu kukubaliana na matakwa ya Putin maanake ni kumpa Putin shamba lako ambalo kihali halisi ndicho kinachokufanya uende kuomba msaada. Bana, kuna mtu ananinyang'anya shamba langu, nisaidieni asinyang'anyi. We mpe kwanza hilo shamba alafu ndo tuongee. Doesn't make any sense. Trump ashatuambia wazi, NATO ni paper tiger, na tumwambie wazi, sio NATO ya Ulaya tu, NATO yote, the overall NATO, America plus Europe is paper tiger because they could not stop Russia conquering Ukraine because Russia gonna get wherever they want ndani ya Ukraine, sorry. No, at the same time huyo chief NATO ambaye ni America ameshindwa kumzuia Iran kufanya jambo lake ndani ya Mashariki ya Kati. So NATO is general paper tiger. Kizuri NATO imekuja kusambaratika mbele ya comedian Trump. Kwa hiyo Trump hawezi kuficha ubovu wa NATO kwa sababu Trump is comedian. Kwa hiyo kwenye ucheshi ucheshi wake anazidondosha kodi, tunazibeba, tunajua kumbe NATO imeshaisha. Yaani NATO ingeheshimika tu kama ingeisambaratisha Urusi basi. Yaani wangefanikiwa kuingia Urusi alafu wakajikatia mashamba wanavyotaka, tungewaheshimu. Lakini walijua hapa kuna big fire. Sisi tuna fire, lakini Mr. Putin ana big fire. So kama tuna uwezo wa ku control hii big fire tuingie. Wakajikuta hawezi ku control big fire. Unaigusa Urusi, unaipoteza Marekani nzima, unaipoteza Ulaya, dunia inaanza moja. Hutaki. Kwa hiyo kinachoendelea duniani, jinsi Marekani anavyojiimarisha kwake, ndivyo China anavyojiimarisha kwake, ndivyo Urusi anavyojiimarisha kwake. Alafu kuna huyu mtu anaitwa North Korea. Huyu jamaa sijui, mi naamini bajeti ya North Korea kurusharusha makombora anaipataga kwa China na Urusi. Sitaki kuamini ni bajeti zake mwenyewe huyu Mkorea kurusharusha hivi vikombora, na lengo ya hivi vikombora ni kuitisha Marekani, kwa sababu Marekani si anamlinda hiki South Korea. Kwa hiyo jinsi huyu jamaa anavyorusha makombora anaideplete hata bajeti ya ulinzi ya Marekani. Kwa hiyo ndivyo dunia yetu inavyozunguka, wakubwa wanazidi kujikatia mashamba kwenye maeneo yao. Aliyekuwa anaitawala dunia nzima haeleweki, ashike wapi? Aendelee kuipigania Iran, kumsaidia Israeli, au arudi nyumbani akadili na Cuba? Tutajua. Tuikumbushe serikali isituambie maendeleo hayawezi kuja kisa sijui World Bank na IMF haitoe mikopo. Tuna pesa, pesa ni ardhi. Hayo makaratasi ya Wamarekani wanayoyachapisha yasipotoka ndani ya Marekani ni useless within American soil. Alafu kuna watu wengine hawajuage kwamba haya makaratasi yanayoitwa dola yanayochapishwa huko Marekani kugaia nchi nyingine yasipotoka ndani ya Marekani, kinachotokea nini? Ni kitu kinaitwa mfumuko wa bei. Maendeleo ni kumiliki ardhi yetu, sio mikopo ya World Bank na IMF. Tuelimike, sio wasomi.